Wa kidunia ni kama ule uliokuwepo wakati wa jahilia, wakati Uislamu umo katika kiza cha ujinga. Ilikuwa mtu akikukuta jangwani ama popote pale, yeye madhali na nguvu na wewe huna nguvu, na wewe ni mtu mgeni pengine, basi wanakukamata, unakuwa wewe ni mtumwa, wanakuvamieni, wanakupigana kwa mtumwa. Na haya yaliendelea hata baada ya kuja Uislamu, yaliendelea, ingawa Uislamu ulitumia nguvu kubwa sana kuyapinga mambo haya. Na ndio maana mara kwa mara katika Qur'an unaambiwa wacha huru mtumwa, umefanya kosa fulani fulani, wacha huru mtumwa. Unataka mambo makubwa, fakuraqaba. Tumeelewana eh? Wacha huru mtumwa. Na zimekuja sheria hasa juu ya watumwa, kwa ajili Uislamu umekuja kudiscourage, kuondoa biashara ya utumwa. Mpaka sasa imefika biashara ile hakuna tena. Wazungu wakairudisha, wakawa watu wanatoka sehemu za mbali kabisa Ulaya na Amerika, hasa hasa Amerika, wanakuja mpaka nchi za Afrika, wanafunga gati, wakiingia wanakamata wenyeji wa mji ule, wanawapeleka tayari ni watumwa. Ndio maana tunaona mpaka wanafanya zile movies kina Kunta Kinte, sijui ni movie gani zile. Ni kweli yale ni mambo yalitokezea kwa kweli hasa. Watu wanakuja katika nchi yenu, wanakuja na jeshi lao, wanavamia, wanakamata watu, wanatia katika meli yao, wanawajaza, khalas, kisha kwa mtumwa. Tumeelewana eh? Ikisha mtu anapelekwa kule anakwenda kuuzwa kama kuku wa mang'ombe. Tumeelewana eh? Sasa Uislamu ulipiga vita, na ushahidi wa kupiga vita ni kwamba ilikuwa Bwana Mtume analetoa sheria ya mambo mengi sana, kwamba acha huru mtumwa, acha huru mtumwa, acha huru mtumwa. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume akaingia katika kazi hii ya kuacha huru watumwa, kama tunavyoona, akawa anaamrisha sana watu wafanye nini? Waache huru watumwa, kama alivyomwacha Zaid ibn Thabit, Zaid bin Harith, na vile vile Bilal na wengineo. Tunaelewana eh? Wengi waliachwa huru. Ulimwengu ukaendelea na mambo kama haya mpaka karibuni yupoingia mapinduzi ya viwanda, Industrial Revolution ulimwenguni. Ikawa sasa watu waliokuwa wanachukuliwa watumwa sasa kuja kufanya kazi zile, imekuwa hawana kazi tena, kwa sababu viwanda vinafanya kazi zile. Ati sasa ndio ulimwengu sasa ukawa uko tayari kupiga vita biashara nini ya utumwa. Umeona eh? Kwa ajili wamepata nini mbadala. Ati sasa ndio ulimwengu ukawa tayari kupiga vita biashara gani ya utumwa. Umeelewana eh? Kwa sababu wamepata nini mbadala. Lakini wakati huo tayari ulimwengu ushabadilika katika hali halisi. Unakuta wale wengi waliokuwa kupelekwa kule, unaambiwa Black America, Black America, wale watu walikuwa watumwa wamepelekwa kule. Hata wao wa Marekani kwa Marekani wenyewe vile walifanyisha utumwa. State hii wakati state hii wanachukua watu wanakwenda wanauza. Tumeelewana eh? Ulikuwa ni ulimwengu wa samaki mkubwa kumla mdogo, mwenye nguvu kumla asiye na nguvu. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa Uislamu unapozungumza utumwa, unazungumza utumwa wa sheria. Mbona mnajihalalishia? Ndiyo, kwa sababu huu utumwa huu ilikuwa utumwa mtu anapatikana vitani. Vita baina ya Uislamu na wasiokuwa Waislamu, vita baina haki na batil. Tumeelewana eh? Na vita havisimamishwi mpaka kwanza kuwe na sheria. Mtu anapelekewa, anafanyiwa nini? Tabligh, anapelekewa dawa kwanza, anaamrishwa. Kunapita diplomacy, ndio mpaka mwisho kunakuja vita. Na wale watu wanapigana vita, mtu anakuja na labda tuseme upanga au bastola au nini, yuko mbele yako akuue ama umuue wewe, aidha maisha yako wewe au maisha yake yeye. Sasa yule ukimshinda sasa ukamteka, ndio anakuwa mtumwa wako, kwa sababu yale maisha yake umeamiliki wewe. Kama ungetaka siku ile ungemmaliza. Na hata hivyo, hata kama ukimpata yule, ukimchukua, ndio mshawashinda, mkawakamata vitani. Tena narudia tena, katika vita vya jihadi, sio vita vya Boko Haramu wala sio vita vya nini hii ISS wala la, vita vya Kiislamu vya kisheria vimesimamishwa kutokana na misingi ya kisheria. Na tulishasoma misingi ya vita vya jihadi, tulishasoma katika hapa na tumesoma katika WhatsApp na tumeandikizana chungu zima, watu wanafahamu.
Kwamba vita vya jihadi havisimamishwi hivi mpaka kuwe na sheria kwanza, kuwe na kiongozi wa Kiislamu aamue kiongozi, sio mjiamulie kundi mmejiamulie mmekaa mwituni huko, maana si Waislamu. La, si namna hiyo. Tumeelewana eh? Ehe. Kwa hiyo vikipatikana vita kama hivi, wakitekwa watu wale waliotekwa vitani wale wanachukuliwa kwanza, ikisha kiongozi ambaye tunasema kwamba ni amiri almu'minin, kiongozi wa Waislamu aamue, aseme jamani, nyinyi sasa hawa tunawagawa hawa, bwana utapewa kitu kadhaa na huyu mtu mmoja atakuwa wako, bwana kitu kadhaa na huyu atakuwa wako, ndio mnapewa. Si kwa kuwa tu bubu umemkamata mtu utakuwa wangu huyu. Haendi namna hiyo. Hicho itakuwa kinyang'anyiro. Hicho itakuwa nini? Kinyang'anyiro. Tumeelewana? Kiongozi wa Kiislamu aamue, pengine kuna na mali zimetekwa, kuna ngawira zinapelekwa kwa kiongozi, kisha kiongozi ndo anaamua, jamani nyie, kwa hali iliyoko sasa hivi hapa tunahitaji watu hawa tusiwagawe kama ni watumwa, waje wakombolewe, kama Bwana Mtume alifanya katika vita kadha, vikiwa vita vya Uhud nena vita vya Badri. Walitekwa watu lakini hawakuuawa wala hawakufanya nini watumwa. Ilikuwa Uislamu unahitaji mahitaji, unahitaji elimu, unahitaji funds, unahitaji pesa, unahitaji hivi, wakataka watu waje kombolewe. Sasa kiongozi wa Kiislamu anaangalia kile kitu ambacho kina umuhimu na Waislamu kwa wakati ule, na wakati mwingine inakuwa watu wale wameshakuwa wengi, inabidi wagawiwe. Sasa utakayempata hapo, kama ni mwanamke, kama ni mwanamume, huyo ndo anakuwa mtumwa wako kisheria. Unamweka nyumbani kwako akufanyie kazi unazotaka wewe, na kinachopatikana ni chako wewe, kwa sababu yule ungetaka siku ya vita ungefanya nini? Angeuawa. Tumeelewana eh? Na ndio inakwenda hata kama ni mwanamke unaweza kumchagua kusema kwamba huyu mimi atakuwa ni mke wangu, yaitwa suria. Tunaelewana jamani eh? Ehe, mtumwa kama huyu aita suria. Usiende ukatafuta mfanyakazi wa ndani huko, maidi, khadama, suria. La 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 la, usi suria bwana, mbona unavuruga mambo? Usichanganye mambo bwana. Tumeelewana eh? Ehe. Anaweza kuwa suria wako, na ukimpenda mno unamwacha huru na unamuoa. Na ndio hapo tutapokuja hapa katika mlango huu sasa. Haya maelezo yote haya ilikuwa ni mukaddima wa huu mlango tutataka kusoma. Babu fadli mamluk, mlango wa kuelezea fadhila nyingi anazopata mtumwa aliyemilikiwa, alladhi ambayo kwamba yuaddi haqqullahi, anatekeleza haki za Mwenyezi Mungu, na vile vile wa haqqu mawalihi, na haki za nani? Za yule ambaye bwana wake. Mtumwa huyu kisheria hata kama akifa basi unamrithi kama ulimwacha huru. Naam. Na wakati mwingine anakuwa hana watu, ndugu zake wote labda wameuliwa kadha. Kwa hivyo yuko, ukimwacha huru katika watu wanaorithi asaba anakuwa yule. Walmu'tiq katika maasaba vile vile kuna mtu anaitwa nini? Mu'tiq. Tumeelewana eh? Katika wanaorithi anasema mwenye Ar-Rahbiyya, alwarithuna min ar-rijali 10 asma'uhum ma'rufatun mushtajira al-ibnu wa ibnu al-ibni mahma nazala wal-abu wal-jaddu lahu wa in ala. Anataja watu wenye kurithi, mtoto mwanamume, baba, ndugu, kadha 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 kadha, na mtu aliacha huru mtumwa. Tumeelewana sio? Ehe. Kwa hiyo Uislamu umetengeneza sheria mzima, si mambo ya kuzuka tu hivi hivi. Na inafika pahala huyu mtumwa anapata ujira mkubwa kweli kweli kuliko wewe bwana wake. Ndio mlango huu sasa. Tumeelewana eh? Mlango wa kuonyesha fadhila kubwa anazopata mtu ambaye amemilikiwa, lakini anatekeleza nini? Haki za Mwenyezi Mungu na haki za bwana wake. Ndio hapa tuko hapa. Mlango huu haukuanza kwa aya kama ilivyo katika milango mingine, kwa sababu ni muendelezo wa mlango uliopita. Bismillahir Rahmanir Rahim.
An Ibn Umar radiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amuie radhi yeye na babaye, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimshukie amesema, innal abda, hakika mtumwa. Hii al-abdu ina maana nyingi, moja yake maana yake ni mja wa Mungu, mja wa Mungu, na maana nyingine mtumwa. Na ndio maana katika shahada unaweza kusema nini? Usema kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashuhudia kwamba hapana mola ila Allah, na nashuhudia kwamba huyu Muhammadi abdullahi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na Wakristo waliosoma wakati huo wakalichukua neno hili wakaona itakuwaje Nabii Isa huyu ambao wasema wanaona Mungu. Walikuwa kwanza na Nabii Isa kama alivyo, lakini wakaona kama du, huyu anahuisha, anafanya kitu kadha, anafanya kitu kadha, anaponyesha, hawezi kuwa mtumwa, hawezi kuwa ni abdun, hawezi kuwa ni nani? Abdun. Wakampandisha badala ya kuwa mtumwa akawa ndo Mungu mwenyewe. Ndio maana Allah anasema nini? Lan yastankifa almasiha an yakuna abdan lillahi. Wao wanasema hivi, lakini yeye mwenyewe Nabii Isa haoni tabu kuwa nini? Kuwa Abdallah. Tena sifa hii, wala almalaikatu almuqarrabin, wala malaika waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu hawaoni tabu kuitwa nani? Watumwa wa Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu, Abdullah. Tumeelewana eh? Ikafika pahala mpaka Bwana Mtume akasema nini? Jina lilokuwa bora kabisa katika majina la kwanza ni nini? Ni Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Jambo jina lilokuwa bora kabisa, bora kabisa la kwanza ubora ni Abdullah, jina ambalo limeidhafishwa katika lafdhul jalala, Allah, Abdu Allah, ndio jina bora kabisa. Kisha nakuja Abdurrahmani, Abdurrahim, mengine, lakini la kwanza hili ndio Mtume kasema lilokuwa bora. Tumeelewana eh? Na ndio maana Mtume akajalia hata babake Mtume, Mwenyezi Mungu akajalia hata babake Mtume akawa nani? Akawa ni Abdullah. Hata Mtume akapata mtoto akamwita nani? Akamwita Abdullah. Tumeelewana eh? Ehe. Lakini hapa inakusudiwa mtumwa, sio mja. Kwa hiyo innal abda, hakika mtumwa, idha nasaha li sayyidihi, atakapompa mawaidha, atakapomnasihi bwana wake. Tunaelewana sio? Kuna mtumwa na kuna bwana. Chukua picha ya sasa hivi ya kiofisi, kuna bosi wa juu kabisa na kuna mtu wa kawaida. Sasa huyu maskini ya Mungu, huyu chini wa chini kabisa, huyu atakapompa mawaidha huyu wa juu kabisa huyo, kazi ngumu hiyo. Hiyo nini? Hiyo ni kazi ngumu, mpaka kumpatie sawa na tena akusikilize tena mawaidha yenyewe. Na maanake na sisi tumezoea ukimpatia sawa kikusikiliza, basi unaweka maslahi yako. Maana mimi mshahara unajua mzee, na sasa hivi mimi ndio nataka kuoa na nina watoto na nina nyumba na idha nasaha lillahi, atakampa nini mawaidha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio dini. Na hiyo ndio nini? Ndio dini, kama ilivyokuja katika hadithi maarufu ambayo inasema nini? Ad-dinu an-nasiha. Dini ni nini? Ni nasaha. Hadithi maarufu kabisa, hadithi ya Imam Muslim an Tamim ad-Dari radhiallahu anhu, kwamba Mtume kasema ad-dinu an-nasiha, hii dini hasa ni nasaha, ni watu pia na nini? Nasaha. Qalu ay sahaba, wakasema liman? Sasa hizo nasaha tumpe nani? Sema lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Nasaha utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Lillahi, kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu.
Ndio dini hiyo, ndio dini. Dini nzima imekaa katika nini? Nasaha lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii daraja ya kwanza kabisa. Walirasuli, na kwa ajili ya nani? Ya mtume. Na panaposema wali aimmatil muslimina, maana ni vile vile kuwapa nasaha viongozi wa Waislamu. Mara nyingi tunasema kwamba na viongozi nao vile vile watakiwa nao waambiwe kama wao wanavyotuambia, nao vile vile wapate pahala waambiwe. Na ndio maana miongoni mwa viongozi Saidina Umar alisema kabisa, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye ameona aibu yangu, ameona ninapokosea, ameona udhaifu wangu, akaniambia, akanirekebisha. Mungu amrehemu mtu huyu. Tumeelewana? Mungu afanye nini? Amrehemu Umar huyo, radhiallahu anhu. Huyo ni nani? Huyo ni Umar. Sema Mungu amrehemu mtu ambaye ameona aibu yangu, ameona upungufu wangu, ameona wapi ninakosea, akanifuata akaniambia. Lakini unapotaka kumkosoa mtu vile vile ujue namna ya kumkosoa. Wakati mwingine nasaha inaweza kuwa ni ugomvi kwa balaa moja kwa moja. Kama Imam Shafi anavyosema, anasema kwamba utapotaka kunasihi nifate pembeni, pembeni kabisa, uniambie, unielekeze. Lakini ukinasihi mbele za watu, bana wewe si bana, hiyo inakuwa unanifedhesha, sikubali. Tumeelewana? Kwa hiyo hata hizo nasaha zenyewe zina namna yake ya kutoa. Hakuna aliyekuwa hakosei, kila mtu anakosea. Lakini ukitaka kumpa mtu nasaha billati hiya ahsan, ud'u ila sabili rabbik bil mau'idha alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Tumeelewana? Ndivyo dini inapokuwa. Nenda mwite mtu bwana pembeni, bwana samahani, kuna kitu nimekiona, pengine labda mimi nimekusiaona vizuri au sikusikia vizuri, lakini nimesikia kitu kadha kadha, vipi? Atakwambia kwa hapa nimekosea, ama hivi ndio ninavyojua mimi. Hapana, hapana, iko hivi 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 hivi. Anakusikiza mtu wala hana tatizo lolote. Lakini ukimnasi mwambia mtu mbele za watu hivyo kadha kadha kadha, hiyo inakuwa ni fedheha, na hakuna mtu anakubali kufedheheka. Kwa hivyo haki yaweza kuwa ni ugomvi mbele za watu. Tunaelewana eh? Ehe. Kwa hivyo ad-dinu an-nasiha, ikiwa mtu ataweza mtumwa, idha nasaha lisayidihi, akampa nasaha bwana wake, akampa nasaha bwana wake anayemiliki. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa ahsana ibadata Allahi, na vile vile akajitahidi upande wake sasa wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, yani swala zake na ibada zake nyingine, akajitahidi baina yake na nani? Na Mwenyezi Mungu, na vile vile akazifanya ziwe nzuri. Ahsana, akazifanya ziwe nini? Ziwe nzuri, akazileta kwa sheria zake na shuruti zake na adabu zake. Basi Mtume akasema falahu ajruhu marrataini, mtu huyu anapata ujira wake, malipo yake mara mbili. Mara ngapi? Mara mbili, Sheikh. Wewe unapata mara moja uliokuwa huru, yeye anapata mara mbili. Unaona kazi hiyo? Unapata mara ngapi? Moja. Yeye anapata mara mbili. Mtume akasema maneno haya anafafanua al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi anasema kwamba fihi fadilatun dhahira, katika maneno haya bwana Mtume kuna ubora uliokuwa wazi kabisa, kuna utukufu na ubora kwa wazi kabisa, lilmamluki almuslih, kwa mtu ambaye mtumwa, kwa aliyemilikiwa, lakini mwenye sifa nini? Almuslih, alislah, ni mtu mwenye sifa ya kuwa anaongea maneno mazuri, anasuluhisha. Wa huwa nasihu lisayidihi, na huyu ni yule ambaye kwamba anamnasihi nani? Bwana wake. Tumeelewana eh? Yule ambaye anamnasihi bwana wake, anamueleza maneno ya ukweli tena mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walqaimu biibadati rabbihi, na yule ambaye anasimama katika kumwabudu Mwenyezi Mungu wake. Almutawajjibatu alaihi, ibada ambazo zimemwajibikia kwake.
Kama hivyo tunavyosema kufunga, kusali na mambo mengine, wajibu wake. Wa anna lahu ajraini, na kwamba yeye hakika ana malipo mara mbili. Liqiyamihi bilhaqqaini, kwa kusimama kwake katika haki mbili. Haki ngapi? Haki mbili, kwa maana ya kwamba haki ya Mwenyezi Mungu na haki ya bwana wake. Tumeelewana eh? Lakini hizo haki za bwana wake zisije zikaenda kinyume na haki za Mwenyezi Mungu, itakuwa sasa hapo sivyo, itakuwa nini? Sivyo. Na Mtume akasema la ta'at al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hapana kumuumba kiumbe katika jambo la kumaasi yule aliyeumba. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo akisimama mtu kama huyu katika haki mbili hizi, wal inkisarihi, na kujivunja kwake, birriqi, basi mtu kama huyu anapata ujira mara ngapi? Mara mbili. Akasema al-Imam Ibn Abd al-Barr rahmatullahi alayhi, amesema maana hadha alhadith indi, ufahamu wangu katika maneno haya bwana Mtume, anna al-abda lamma ijtama alayhi amrani wajibaini, kwamba mtu yatakapomkusanyikia mambo mawili ya ulazima, wajibaini, mambo mawili ya ulazima yamemwajibikia, ta'atu rabbihi fil ibadati, la kwanza kumtii Mwenyezi Mungu wake katika mambo ya ibada, wa ta'atu sayyidihi fil ma'rufi, na vile vile kumtii bwana wake katika mambo yaliokuwa mema, katika mambo yaliokuwa mema. Faqama bihima jami'an, akasimamia mambo yote hawili haya, akasimamia sawa sawa vizuri sana. Kana lahu dhifu ajri alhurri almutii li ta'ati, hapo tena anakuwa nini? Nyongeza ya ujira. Na lazima mtu huyo yeye mtu mwenye kujifahamu na kufahamu wajibu wake. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye hafahamu anaweza kuona kwamba imenihusu nini mimi kumwambia haya mambo haya, imenihusu nini? Akifanya asifanye shauri yake mwenyewe, kwa sababu yeye ndo bwana mwisho wa siku. Yeye ndo nani? Yeye ndo bwana. Lakini hapana, Muislamu anatakiwa atambue na ajue kwamba moja katika wajibu wa Muislamu hapa ulimwenguni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Huu ni wajibu wa kila Muislamu, na kuna misunderstood, yani kuna kutokufahamu kubaya kwamba mambo haya ni kazi ya mashehe tu. Haya ni makosa. Haya ni nini? Ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema na waumini, kuntum khaira umma, kuntum, nyinyi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmekuwa ni watu waliokuwa bora. Kwa nini? Kuntum khaira ummati ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'rufi, kwa sababu ya jambo hili mnaamrishana, ta'muruna, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Ama imekuja tena katika sura Al-Asr, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Watawasaw, fi'lu tawasaw, wanasema kwamba watu wa nahwu wanasema kwamba hii ni nini? Fi'lu mushtaraka, kwamba ni jambo la kushirikiana, mimi nakuambia wewe na wewe unaambia mimi, sio kama amri za kipolisi. Tumeelewana eh? Kamanda anatoa yeye tu, kamanda amri anatoa yeye tu, akisema left left kweli, right right, hata kama left yenyewe unaitwa ingia katika shimo, wewe ingia, ndio ushaambiwa, hakuna kurudi nyuma katika mambo ya kijeshi. Akisema left nini, nenda mbele, basi utakwenda mbele, hata kama kule mbele kuna msingi, utaingia tu, utatoka, utakwenda mbele tu wewe, mahma kan, wewe nenda mbele tu mpaka atakosema stop, turn about, utageuka tena, ukwenda kwingine hivyo hivyo. Hii ndio amri za kisheria za kijeshi na kipolisi. Lakini katika Uislamu naambiwa watawasau bil haqi, wahusiane watu mambo ya haki. Kwa hiyo hapa tukiondoka, mtu mmoja aje, shekhe, kuna jambo mimi nitaka kukuambia. Unasemaje bwana? Bwana, kuna kitu kadha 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 kadha, ili jambo uliache. Tumeelewana eh? Ndio unavyotakiwa. Na anayeambiwa anatakiwa naye vile vile asiwe Asiwe mbabe wala mjuba. Maana kuna mashekhe wengine haambiliki. Mashekhe wengine hawaambiliki. Ukimwambia neno na anakujua wewe ni mtu wa kawaida na la kweli, anakugeuzia kibao lile kosa na kutupia wewe. Shekhe, mimi naona hivi unavyokwenda unakaa katika baraza ile, wanakaa pale walevi, naona utaonekana kama wao. Wewe umesoma minhaji wewe? Haya mambo minhaji wapi na wapi, na jambo hili mimi nakwambia nimekuona wapi na wapi. Sisi tunaelewana? Yeye atafuta pale pa kunini? Pa kukukwamisha wewe usimwambie. Sasa hivyo sivyo. Watakiwa nao umjibu, wewe wallahi nimekusikia, lakini pale nilikuwa namsubiri yule ndugu yangu nilikuwa nakula au kitu kadha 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 kadha, au hewa wallahi nimeghafilika, basi hakuna tabu. Tumeelewana eh? Hawaambiliki mashekhe.
Anasema kuna ugumu kidogo hapo.
Kuna ugumu eh? Ndio haki ilivyo. Haki maisha ngumu. Haki maisha inakuwa ngumu. Ingekuwa nyepesi kila mtu angefanya. Ingekuwa nyepesi kila mtu angefanya, lakini ngumu. Maana shekhe ukisema salamu alaykum tayari kulia macho. Ehe? Nini? Sasa unarudi chini na unaanza kukanda vidole sasa. Unajua shekhe, alikuwa anakusalimia tu. Na mashekhe wanadamu wanakosea kwa bahati mbaya na kwa makusudi. Kwa bahati mbaya na kwa makusudi. Si nilikutolea ile hadithi ya yule shekhe aliyokula pesa za nini za luku, zilikuwa za nini, zimechangwa pesa msikitini za mabati, ehe, nyingi tu. Pesa zile zimechangwa nyingi tu. Shekhe kachukua pesa zile. Kachukua kala. Watu wanaona kimya kimya kimya. Siku hiyo wakamwita katika kamati. Unajua kuna watu wengine kidogo majasiri eh? Na ndio tunavyoishi. Hivi tunavyoishi, kuna watu wanaweza kumwambia mtu kitu na kuna watu hawawezi kumwambia. Na kuna wengine wanasema sasa bwana wewe sema naye wewe unamweza. Wewe sisi wengine hatumuwezi bwana. Umeelewa? Anatafuta yule mtu ambaye anamuweza. Hii ni kawaida katika maisha. Kuna watu hata mtume kulikuwa na watu wanamwambia chochote. Wanamwambia. Tumeelewana kama vile alivyoambiwa nani mtoto wa Zaid bin Ibn Harith Usama. Wewe una mtume anakupenda, anakusikiliza, unaweza kumwambia, kamwambie hivi. Kumbe amemchuuza. Basi watu wakamwita bana, shekhe, hapa sisi tumechangisha pesa, kwa hiyo zile pesa zilikuwa pesa nyingi, sasa mnasemaje? Sasa manake mpaka sasa hivi tunaona kimya, tunaona kitu. Kwa nini mlitaka muone nini? Shekhe kawa mkali sasa. Kwa kifupi mimi pesa nimetumia. Sasa shekhe, umetumia kwa misingi gani? Pesa ya mchango wa msikiti. Kwani nyie hamjasoma? Ilmu bahari shekhe. Basi ndo mzame. Ni mzamie kama ilmu bahari na nyie fanyeni mzamie. Situone tunakaa tu mbele mbele hivi alafu mkaza rais rais mambo rais rais. Tumepata tabu sisi. Sawa shekhe, mchango vipi? Ndio madhumuni ya kikao hichi. Waumini wanasikitika mpaka leo hakuna kinachoendelea. Ambia shekhe, pesa mimi nimekula na haki yangu kula. Haki yako kula shekhe. Ni pesa msikiti. Na huku unapewa mshahara. Ndio. Watu wakatazamana pale. Vipi? Akaambia hebu nikasomeni katika sura Tauba. Katika sura, yani shekhe anaiba kwa aya. Anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema innamas sadaqat lilfuqara'i wal masakini, hamjasoma, endeleeni, wal amilina alayhi. Hizi sadaka zinazochangwa hizi wapewe mafakiri, mafukara, wal amilina. Kaulizeni maana yake nini? Wale wanaozifanyia kazi. Sasa niambieni hapa msikitini unafanya kazi hasa kama si mimi mambo nani mwingine? Watu mnanielewa sio?
Jamani, tunaelewana sijui? Sheikh akatoa aya, innama sadaqat lilfuqara wal masakin, na hii ni aya katika sura At-Tauba. Kama Mwenyezi Mungu anasema nini? Innama sadaqat lilfuqara, hakika. Na hapa inakusudiwa nini? Zaka. Lakini kwa sababu wale alokaa mbele yake ni watu, si watu wa mambo kama haya, kwa hivyo akatumia ubabe shekhe, lilfuqara, kwa mafukara, wal masakin, masikini, wal amilina alaiha, na wenye kuzifanyia kazi. Naambieni nani anafanya kazi kubwa hapa msikitini kuliko mie? Nataka nianze maskini. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mnapotuambia mjifunge vizuri. Mjifunge vizuri mnapotaka kutuambia hatari. Tayib. Kwa hivyo swala hili la kuamrishana mema kukataza mabaya ni swala la watu wote, waamrishane mema na wakatazane mabaya. Na mtu kiongozi naye vile vile aambiwe, na wakati mwingine kiongozi kama Mtume alikosea katika swala. Kuna siku moja aliswalisha swala akapunguza rakaa, kasahau maskini, kasahau, kakosea. Alipokosea jamaa wakatizamana, watu wote waliokuwa pale hawawezi kumwambia Mtume. Kuna mmoja katika pale ndio mwenye kuweza kumkabili na kumwambia kitu chochote, akiitwa Dhul Yadain. Akiitwa nani? Dhul Yadain. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe bwana Mtume, akusuratis sala, anasita am kusuratis sala, umesahau ama sala imepunguzwa leo? Mtume alikuwa kasahau maskini, swala ya rakaa 4 kaswalisha 3. Akaambia la dhaka wala dhaka, mimi sioni kama sikumbuka kama nimesahau, lakini vile vile swala haijapunguzwa, kwani vipi? Akaambia hapa umeswalisha rakaa 3 baada ya 4. Tumeelewana eh? Mtume ikabidi awageukie wale wengine ambao wako serious, akawauliza, ahaqu ma qala Dhul Yadaini, huyu jamaa huyu anaongea, jamani, maneno ya kweli? Watu wakaanza kweli. Mtume akasimama akalipa rakaa moja. Tumeelewana? Na watu wakaondoka pale, habari imekwisha. Sasa wewe leo ukosea hapa imamu, ukosolewe na ulete rakaa moja, alafu usubiri uko nje, shughuli itapoanza, itafunguliwa darasa pale, darasa pale, darasa kule, kila pale patakuwa na mufti anafutu masala yale, maana pale ilikuwa na pale ilikuwa sasa ilikuwa ungekwenda wewe pale pale mbele ukasema. Lakini Waislamu mahodari wa kukosoa, mahodari wa nini? Wa kukosoa. Tayib. Kwa hivi hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume anasema kwamba Mtume amesema, innal abda idha nasaha li sayyidihi, hakika mja anapotoa nasaha kwa bwana wake, wa ahsana ibadatallahi, na akatenda vizuri ibada zake kwa Mwenyezi Mungu wake, falahu ajruhu marrataini, mtu kama huyu ana ujira mara mbili. Alhadith muttafaqun alayhi. Na maimamu wamesema maneno mengi kama tulivyosema, maneno ya Imam Nawawi, maneno ya Imam Abdul Barr, na vile vile Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani rahmatullahi alayhi, na anasema kwamba walladhi yadhharu, kilicho wazi hapa, anna mazida al-fadli, kwamba ziada ya fadhila na ubora lilabdi, kwa huyu mtumwa au mja, almausufi bisifa, zimekuja kwa kusifikana na sifa hizi mbili ambazo zimetajwa, kutokana na nini? Min mashaqqati riqi, tabu anazozipata vile alivyokuwa na zile na ile ule wajibu anaosimamia kutekeleza. Wa illa falau kana tadhifu bisababi ikhtilafi jihati al-amali falam yakhtassa al-abdu bidhalika. Waqala Ibn Tin, akasema al-Imam Ibn Tin kwamba almuradu anna kulla amalin ya'maluhu yudha'af lahu, kila amali ataitenda mtu kama huyu inazidishwa mara mbili, inazidishwa. Qala wa qila sababu tadhifi, na pakasema kwamba sababu ya kurudishwa kwake amali zake kupata thawabu nyingi ni kwamba annahu zada lisayidihi nusha, yeye kazidisha kwa kule kumpa nasaha nani? Kumpa nasaha bwana wake. Wa fi ibadati rabbihi ihsana, na kazidisha Kuwa na ihsani katika kumwabudu Mungu wake, kazidisha katika hali iliyokuwa si ya kawaida, kwa sababu yeye kajifahamu yeye ni nani, wajibu wake nini, na katenda katika haki inayotakiwa. Kafanya nini? Nasaha, na kafanya ihsani. Tumeelewana eh? Fakana lahu ajru alwajibaini, akawa na wajibu, akawa na ujira wa wajibu mambo mawili ya lazima, wa ajru ziada alaihima, na ujira wa ziada katika mambo hayo mawili. Maneno haya yaliposemwa, yani Bwana Mtume aliposema maneno haya, katika waliokuwepo walikuwa kwa sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, Sayyidina Abu Huraira alikuwepo. Faqala, akasema muallaqan ala kalami sallam, baada ya maneno haya Bwana Mtume naye akasema walladhi nafsu Abi Huraira biyadi Abi Huraira biyadihi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, kwa yule ambaye nafsi ya Abu Huraira kaimiliki. Yani akasema nini? Wallahi, anasema ay wallahi laula aljihad fi sabilillahi wal hajj, ingekuwa si jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ingekuwa sio hija, na ingekuwa birrul ummi, sio kuwa na wajibu wa kumfanyia wema mamangu, la ahabbtu an amuta wa ana mamluk. Subhanallah, ningelipenda kufa na mimi nikiwa ni mtumwa. Le, kwa sababu gani? Kwa sababu kila ndio lilifanya mara mbili, lakini mambo matatu yanamzuia. Anasema mambo ngapi? Matatu. La kwanza aljihad, kwa sababu mtumwa hana uhuru wa kwenda vitani. Tumeelewana eh? Kwa hivyo alisema kama si jihadi ningetaka na mimi niwe mtumwa, kwa maana kwamba jihadi ikitokea mimi natoka zangu, sitaki amri ya nani wala ruhusa nani. Kadhalika haji vile vile, hawezi mtumwa kwenda hija mpaka bwana afanye nini? Aridhie. Kwa hivyo vile vile ingekuwa si hija ningetaka na mimi niwe mtumwa. Kadhalika birru ummi, kumfanyia wema mzee wangu, mama yangu, kwa maana kwamba kama mtumwa una nafasi ya kumfanyia wema mzee wako, lazima kwanza umridhishe nani? Bwana wako. Kwa hiyo mambo matatu haya yamenitangulia. Ya laiti ingekuwa si hija na jihadi na kuwafanyia wema wazazi wangu wawili au mama yangu, la ahbabtu an amuta ana mamluk, ningelipenda mimi nife hali ya kuwa ni nani? Ni mtumwa. Wewe fikiria unaposwali hivi ukaambiwa kwamba bwana we kuna mpango maalumu ukifanya huo itakuwa swala zako zote unazoswali unakuwa mara mbili mara mbili. Nafikiri kila mtu angetaka iwe hivyo. Huu Ramadhani mwezi mzima uliofunga huo, unaambiwa ungekuwa umefunga miezi mingapi? Miezi miwili. Rakaa zako 20 za witr za tarawehe ungekuwa umeswali ngapi? 40. Nadhani kila mtu angetaka hivyo. Kila mtu angetaka. Lakini kuna mambo yangekuwajibikia juu yako. Kuna mambo yangekuwajibikia juu yako. Asikwambie mtu bwana, hakuna kitu muhimu na kikubwa kwa mwanadamu kama uhuru. Mwanadamu mzima mwenye utashi wake, akili yake, anayejitambua, kuambiwa huna ruhusa kufanya chochote mpaka nitake mimi, tadhlili kubwa sana, tadhlili kubwa sana, unyonge mkubwa sana. Ndio maana hata wengine unaambiwa mtu kafungwa kifungo cha nyumbani, kafungwa house arrest, hatoki nje, basi vile vile inakuwa kitu kibaya sana kwake, inakuwa kitu kibaya sana. Natamani angalau utoke ile kwa jirani, angalau utoke sokoni, huruhusiwi, umefungwa. Kawaida mtu anaweza kuona kwamba yani siwezi kutoka bana, yani ni kwa si raha tu bana. Unaingia huku kuna TV, huku kuna gym, huku kuna garden, alafu unakula, alafu unalala, kifungo gani hicho? Kwa sababu haijakukuta. Kwa sababu haijakukuta. Lakini yakikukuta ndio utapona raha ya uhuru. Raha ya nini? Ya uhuru, yakikukuta. Mwenyezi Mungu atukinge na mambo hayo.
Kwa sababu ya kujua mambo haya, rehma za Mungu zilivyokuwa kubwa, akamfanya mtu kama yule awe na ujira mara ngapi? Mara mbili. Hii ni rehma kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Mungu anajua kila kitu, anajua dhiki atakayoipata mtu yule, na hakuna kitu kibaya na kigumu kama kuwa na wajibu wa kumridhisha kiumbe mwenzio. Hichi kitu kibaya sana, hichi kitu kibaya mno, kumridhisha kiumbe mwenzio. Oh, kitu kibaya mno. Na kuna watu hawaridhiki hata umramenyayo, haridhiki yeye, maisha haridhiki, wewe fanya utakavyo haridhiki. Tumeelewana eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume akasema nini na ujira mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu ni jambo kubwa mno kumsikia mwenzio. Vile vile lazima tufahamu kwamba huyu mja huyu, yani al-abdul mamluk, law yukhayyaru lakhtara an yakuna hurran. Ukweli ni kwamba huyu mja huyu mtumwa aliyemilikiwa, laitani kama angepewa nafasi, bwana wewe unasemaje, wataka kuwa huru ama wataka kuwa mtumwa? Basi bila shaka yote angetamani nini? Awe huru. Angetamani nini? Awe huru, naye aweze kwenda atakapo, kufanya atakalo, kula atakacho, angetamani hivi. Na bahati mbaya wakati mwingine, walakinahu duna iradatun minhu, hakupenda mambo yale yamkute, lakini wajada nafsahu abdan mamlukan, anazaliwa mtu anajikuta nini? Mtumwa. Anajikuta nini? Mtumwa, anazaliwa. Hakupenda hali ile, kaikuta, hakutaka iwe vile. Sio katika wale ambao kapigana ataka kuwa Waislamu, sio huyu, yule ambaye kajikuta moja kwa moja kazaliwa vile, angeshauriwa asingekubali vile. Ndio maana Mwenyezi Mungu kamwekea nini ujira mara mbili. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunajifundisha maneno haya ya Abu Hurairah vile vile kwamba mtumwa hawajibiki jihadi wala hawajibiki hija. Tumeelewana eh? Kwa sababu hana amri, maskini hawezi, kazi yake kumtumikia bwana wake mpaka pale bwana huyu atakaporidhia akatoa ruhusa kwa mtu kama huyo. Hii ni hadithi ya kwanza katika mlango huu. Ya pili. Tayib. Barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Allahu Akbar, Allahu.
Tukaenda katika hadithi hizi, mafundisho yake. Mafundisho ya hadithi hizi ni kwamba la, hajataja bado, hakutaja matole mbele kwanza. Hadithi ya tatu, wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu qala, kutokana na bwana mkubwa huyu Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu asema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana mtume rehma na amani zimshukie, almamluku alladhi yuhsinu ibadata rabbih wa yuaddi ila sayyidihi alladhi alayhi min alhaq wan-nasiha wat-ta'a lahu ajran. Asema bwana mtume kwamba almamluk, aliyemilikiwa, mtumwa, alladhi yuhsinu ibadata rabbih, ambaye amefanya vizuri ihsani. Nadhani tunajua maana ihsani eh? Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na hii ni moja katika mambo ambayo ulimwenguni yamekosekana. Hakuna ihsani sasa ulimwenguni sasa hivi. Ihsani ni mtu kumwabudu Mungu kama unamuona, na ujue kama humuoni basi yeye akuona. Hili jambo hakuna hili sasa hivi ulimwenguni. Na ndio maana ukaenda pale mtu kafanya kidogo, kakulipa pesa, kakurudishia 1000, unaondoka nazo kwa sababu huna ihsani, huamini kama Mungu anakuona. Sisi tumeelewana sasa? Na mtu akifika daraja ya ihsani, wewe unataka kumtoa peponi tena.
Ni mtu ambaye kila mara ana feel muraqabat Allah, ana feel kwamba Mungu ananiona. Hii ni daraja kubwa sana katika daraja za wema katika Uislamu. Sasa mtu akifika mpaka daraja hii akawa na ihsani katika ibada zake, wa yuaddi ila sayyidihi alladhi alayhi min alhaqi, na akatekelezwa kwa bwana wake wajibu wake. Wajibu huu unaweza kuwa kulima shamba, inaweza kuwa kumtumikia nyumbani, inaweza kuwa kufanya kazi kadha kadha kadha. Almuhimu ni kwamba mtumwa anapewa kazi za kufanya, anapewa kazi za kufanya, akazifanya vizuri inavyotakiwa. Wanasiha, na vile vile akatoa nini? Nasaha. Akatoa nasaha kumpa bwana wake. Ngumu kweli kweli hiyo. Yaani wewe mtumwa umeshakuwa sasa, ushakuwa unajua zaidi mpaka utoe nasaha. Hii wataa, na vile vile akawa mtiifu. Lahu ajran, kama tulivyosema, ana ujira mara mbili, ana ujira mara mbili. Twenda hadithi hii na zilizopita mbili zote ziko sawa sawa kwa kifupi, hakuna mabadiliko. Twenda katika hadithi ya tatu, hadithi ya huyo huyo Abu Musa al-Ash'ari rahmatullahi alayhi, amesema kwamba Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun lahum ajran, rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyyihi wa amana bi Muhammad, hadha wahid. Wathani wal abdu almamluk idha adda haqqa Allahi wa haqqa mawalihi, thani. Wathalith wa rajulun kanat lahu amatun faaddabaha fa ahsana ta'dibiha wa 'allamaha fa ahsana ta'limiha thumma a'taqaha fatazawwajaha falahu ajran. Katika hadithi ya sasa hivi hii Mtume ametaja watu wa namna tatu ambao wanapata ujira mara mbili. Watu wa namna tatu ambao wanapata ujira mara mbili. Ingawa wako wanaopata ujira mara mbili wako wengi. Ndio maana Alimamu Suyuti katika kitabu chake alichokiitwa Mutli'ul Badraini fi man yu'ta ajrahu marratayn, kuna kitabu hichi Imam Suyuti amewataja ndani yake huko karibu watu 30 ambao wanapata ujira mara ngapi? Mara mbili. Tumeelewana eh? Usije ukadhania kwamba watu watatu hawa tu, hapana, wako wengi karibu 30. Ila hapa Mtume amewataja watu watatu. Watu wangapi? Watatu katika hadithi hii. Wa kwanza wawili hawa ni watu ambao tumeshataja. Mmoja yule ambaye ametekeleza haki za bwana wake, lakini wa kwanza akatajwa humo rajulun min ahli alkitabi, mtu katika watu waliopewa kitabu. Hao ndo nani hao? Mayahudi na Manasara. Hao ndo watu waliopewa kitabu, kitabu toka mbinguni. Sasa mtu huyo aliyopewa kitabu, rajulun, mtu min alkitab, miongoni mwa watu waliopewa kitabu, amana binabihi, kwanza kabisa kamwamini mtume wake. Yani kama ni Yahudi basi kamwamini Nabii Musa, na kama ni Mnasara basi kamwamini Nabii Isa. Tumeelewana eh? Sasa watu kama hawa baada ya kuamini mtume wao kisha wakamwamini mtume wetu, amana binabihi, kamwamini mtume wake, wa amana bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha kamwamini nani? Mtume Muhammad.
Basi mtu kama huyu ana ujira mara mbili. Lakini lazima ifahamike kwanza kwamba mtu yoyote katika watu waliokuwa kitabu, kwa maana kwamba Myahudi au Mnasara, aliyepata habari kwamba kuna mtume wa mwisho aitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kapewa utume wa mwisho, kisha asimuamini, basi kule kumwamini kwake Nabii Isa ama Nabii Musa hakutamsaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fi wakati al-hadhir, katika kipindi ambacho Mtume Muhammad kashaletwa ulimwenguni, yoyote yule ambaye kamwamini Nabii Isa kama ni Mnasara au kama ni Myahudi kamwamini Nabii Musa, kisha akapata habari za Mtume Muhammad asimuamini, hendi peponi. Le, kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema hivi, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, atakayekuja na dini isiyokuwa Uislamu. Tangazo hili limetoka baada ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tangu Bwana Mtume akaletwa ulimwenguni, sasa kuanzia sasa sheria ya kuingia peponi ni kwamba dini iwe ya Uislamu. Sasa kinyume chake, waman yabtaghi, atakayejitafutia akaja nayo hapa siku ya Kiyama dini iliyokuwa sio Uislamu, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Kwa maana kwamba dini nyingine zimesha expire. Tumeelewana eh? Kiwa mtu alimwamini Nabii Isa na akafa kabla kuletwa Bwana Mtume, huyo kasalimika. Na akamwamini Nabii Musa Yahudi na akafa kabla kuletwa Bwana Mtume, huyo kasalimika. Lakini baada ya Bwana Mtume kudhihiri ulimwenguni, ikatokezea mtu habari akapata kwamba sasa mtume kadhihiri, aitwa Muhammad, kaja na dini ya Uislamu kadha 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 kadha, basi tena huyu hana dini nyingine zaidi ya Uislamu. Lau itakapokuwa hakupata habari, basi huyo na udhuru. Tumeelewana eh? Huyu mtu wa kwanza. Wal abdul mamluk, yani hadha thani. Al abdul mamluk tumemtaja huyu, idha adda haqqa Allah wa haqqa mawalihi, huyu tushataja habari yake. Wa rajulun, watatu, na mtu ambaye kwamba kanat lahu ama, alikuwa na mjakazi, na hii amatun ni mtumwa wa kike, mjakazi. Unaelewana jamani? Akiwa mwanamume huwa Abdullah na akiwa mwanamke huwa Amatullah. Tumeelewana eh? Sasa mtu akiwa na mtumwa wa kike, kamiliki mtoto mwanamke ambaye ni mtumwa, aidha katekwa ama kazaliwa katika huyo utumwa itakavyokuwa, lakini mtu kajikuta anamiliki mtoto mwanamke ambaye ni mtumwa, kisha faadabaha, akamfundisha akamlea kwa tabia nzuri, fa ahsana ta'dibiha, akamlea vizuri sana, namna ya kumtumikia Bwana, namna ya kupika, namna ya kuweka vitu, namna ya kuishi na watu, namna ya ustaarabu. Tumeelewana eh? Maana wakati mwingine anaweza kuwa mtu huru wala si mtumwa, lakini akawa na tabia chafu, hajui wema vipi, hajui kuishi na watu vipi, mtu ana tabia kama za mnyama, basi inakuwa matatizo matupu. Hapa nazungumzwa mtu ambaye kafundishwa, kalelewa na akaleleka, kaishi na watu, kapewa ustaarabu, kafahamu dini ni nini, tabia ni nini, vipi kukaa na watu, vipi namna ya kuvaa, namna ya kuishi na watu, namna ya kula, kasomeshwa manners na tabia zote za ustaarabu, kafundishwa. Fa ahsana ta'dibiha wa allamaha fa ahsana ta'limi, na akampa elimu nzuri. Na elimu nzuri inajulikana, kujitambua na kumtambua mtu nani Mungu wake, yeye ni nani, akajitambua wajibu wake ni nini. Tumeelewana eh?
Akatambua wajibu wake, akajitambua mwenyewe. Lakin thumma a'taqaha, kisha akamwacha huru. Hunna mahallu ashahid, the point iko hapa. Kisha baada ya tabu yote kuchukua hii, kamwacha huru. Sasa kamwacha huru vipi? Aondoke? Hakuna, amuoe. Tumeelewana eh? Thumma ataqaha wa tazawajaha, kisha akamwacha huru na kisha akamuoa. Falahu al-ajru marratain, Mtume kasema huyu ana ujira mara ngapi? Mara mbili. Almarratu alula liihsanihi ilaiha, ujira wa kwanza kwa sababu ya kumfanyia nini? Wema mkubwa. Wa hiya raqiqa, kitoto kile kinyonge kidogo, mwanamke mamluka, kamilikiwa, mtumwa, hana nguvu yoyote. Hana nguvu kwa sababu ni mwanamke, na hana nguvu kwa sababu mtumwa. Angeweza kumfanya atakacho, lakini yeye kamfanya wema, kamsomesha, kamlea vizuri. Basi kwa hakika huo ni ujira mkubwa atapata. Wal ajru thani, ujira wa pili, lisanihi ilaiha baada an ataka, ujira wa pili ni kule baada ya kushakuwa kamsomesha, kamfanya kila kitu, sasa kamwacha huru. Sasa kamwacha huru. Lam yudayyi'ha, sikuwa kamsomesha akamfanya mtumikie tu, akamdhoofisha dhofisha kamweka ndani, hapana, kamsomesha vizuri na kisha kamwacha huru. Bal tazawajaha, na kisha akampandisha daraja kabisa, akamfanya ni mke wake, kamuoa. Basi mtu kama huyu anajira mara ngapi? Mara mbili. Tumeelewana? Lakini kwa nini ujira uwe hivi mara mbili kwa mtu kama huyu ambaye kwa mtoto kafanya hivi? Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa wakati huo ukimwona mtu anamwenzi mtoto, anamfundisha mtoto mwanamke, anamsomesha vizuri, ana lake. Lake ni kwamba ile ni asset. Ile nini? Ni asset. Atakuja kumuuza kwa apate pesa za kuendesha maisha yake yote. Umeelewana eh? Ile ni nini? Ni asset. Atakapokuja kumuuza atasema huyu akahifadhi Qur'ani, huyu anajua nini, huyu anajua kupika, anajua kupika, anajua kadha, anajua kadha. Atasema manaqib ya yule mtoto mwanamke namna alivyomsomesha. Anajua kumtunza mume huyu, nakwambia mimi anajua kadha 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 kadha. Bei inapanda. Bei inafanya nini? Inapanda. Yote haya yeye hakuyaona, hakuyathamini, akathamini heshima ya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, mwanadamu asili yake ni kiumbe mtukufu. Achilia mbali yeye kuwa shekhe, kuwa Muislamu, kuwa nani, kuwa nani, asili ya mwanadamu ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu kamtukuza. Walaqad karramna bani Adama, kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Na ndio maana Nabii Adam alipoumbwa tu waliambiwa malaika nini? Usjudu li Adama, msujudieni Adamu, kwa sababu ya utukufu ambao Mwenyezi Mungu kampa. Na ndio maana inakuwa jambo baya sana kwa kiumbe kumdharau mwanadamu mwenziwe. Unakidharau kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakitukuza, wewe unakidharau. Sisi tunaelewana jamani? Unamdharau kiumbe ambaye Mungu kamtukuza. Ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya kweli kweli. Mwenye kibri na mwenye dharau hawezi kuingia peponi. Tumeelewana eh? Na ndio Mtume Mwenyezi Mungu akasema kwamba inawezekana sana yule akawa ni bora kuliko yeye mbele nani? Mwenyezi Mungu. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika aliye mbora mbele Mwenyezi Mungu bora ni nani? Ni mcha Mungu zaidi. Wattaqwa sirru, na ucha Mungu ni siri, hakuna ajuae. Usio kama udhara mtu alafu kusema lakini bwana, lakini mimi mcha Mungu zaidi, kakwambia nani?
Tumeelewana eh? Kwa hiyo watu watatu hawa wanapata ujira mara mbili. Inshallah mlango huu tutakuwa tumemaliza. Mlango huu tutakuwa tumemaliza. Tuzungumze haraka haraka faida za hadithi hizi. Ni kwamba al-mamluk as-salih an-nasih, mtumwa ambaye aliyekuwa mwema na mwenye kutoa nasaha kwa bwana wake, anapata ujira mara mbili kama tulivyosema. Vile vile hadithi hizi zinatufundisha kwamba tujitahidi sana kuwafanyia wema wale ambao ni dhaifu katika macho yetu na katika nguvu zetu. Waliokuwa nini? Dhaifu. Nao ni kama hawa watumwa, na wakati mwingine wahuru, waliokuwa huru hasa, lakini maskini, pengine mwanamke, pengine yatima, pengine mtu dhaifu. Basi yule ukimfanyia udadilifu yule unapata thawabu nyingi sana bila Mungu. Thawabu nyingi sana kwa sababu hana wa kumrudia maskini. Na hasa hasa sasa unapotaka kuoa ukamtafuta mtoto kama yule ili kumnyanyua. Maana moja katika mambo ya kuoa, sifa za mwanamke, utazama na familia yake vile vile. Tunkahul mar'a li arba'a, mwanamke anatazama mambo manne kuolewa. Moja wapo unaangalia huyu bwana, kama nitaoa familia hii mimi, na mimi nitakuwa katika watu wa juu, na mimi pakiwa na shughuli Diamond, na mimi nitakuwa katika wahudumiaji, maana na mimi nimo katika family. Unatazama, piga ua, sitosahuliwa, na mimi nimo, nimeoa mtoto wao. Sasa wewe hujatazama ili, ukatazama ile ya chini kabisa, ukasema mimi nitamuoa huyu aliyekuwa dhaifu ili kumnyanyua. Wallahi unapata ujira mara mbili. Tumeelewana eh? Wewe umemtazama Mungu hukumtazama mwingine. Tayeb. Vile vile hadithi inatufundisha umuhimu wa mambo matatu ambayo kataja Abu Huraira. Mambo matatu: alhajj waljihad wa birrul walidain, kwamba haya ni mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kama si mambo haya, Abu Huraira akasema kwamba mimi ningependa niwe mtumwa, lakini kwa sababu makubwa matatu haya, hapana. Tumeelewana eh? Mambo matatu. Hadithi ya mwisho atufundisha umuhimu wa ahlul kitabu kuingia katika Uislamu, na kama itakavyokuwa amuamini Nabii Isa, amuamini Nabii Musa, atakavyomuamini, akisikia ujumbe wa Mtume Muhammad na asipouamini haisaidii kitu. Tumeelewana eh? Haisaidii kitu. Na kama atamuamini kule na kisha akasikia Uislamu akaingia katika Uislamu, huyu anakuwa ni bwana mara mbili. Hapa thawabu mara ngapi? Thawabu mara mbili. Inshallah tusimamie hapa. Kama kutakuwa na swala basi inshallah baada ya adhana.